Anaitwa Hakuna Kulala katika bunge la wananchi Likoni. Leo ni mada ya kuhusu mahakama. Kwa nini Ruto ameingilia mahakama? Naona wengine nakosoa Ruto, wengine nasifu Ruto. Mimi upande wangu, mimi kama mtu wa ODM damu, tena ni Azimio damu.
Kabisa.
Mimi niko na machungu na hii mahakama, niko na machungu sana. Kwa sababu tangu tupeleke petition yetu kwa mahakama hatujaipata haki yetu. Hatujaipata hata siku moja haki yetu. Ni mtu mmoja tu alitupatia haki, anaitwa Maraga, mwanaume huyo, mjasiri yule Maraga. Lakini saa hii unakuta saa hii Raila Amolo Odinga anatetea mahakama ambaye ilimsaliti, wakisema tumepeleka petition lori nzima. Eh? Tumepeleka evidence ya kutosha, wanasema tumepeleka evidence lori mzima, na hiyo lori mzima hatukupata haki. Eh? Alafu sasa saa hii unakuta sisi watu wa Azimio tunatetea Martha Koome. Na Martha Koome alisema hizi mambo imeletwa hapa ni hot air. Hot air. Mimi nataka Ruto awararue kabisa, nikuwe akili kwao. Ndio mtu akipeleka haki yake anapata haki yake. Na mimi najua Ruto kibla amesema kuna corrupt judges, anajua kwa sababu BBI iliangushwa na corrupt judges. BBI silitembea county nzima 47 kikatiba, hapo kwenu Rongo, wananchi ni kwenu Rongo, na iliangushwa ikuangushwa, na ni nani aliangusha? Nani aliangusha kati BBI? BBI iliangushwa. Hii election ikaangushwa, akasema ni wote mimi nitetee Martha Koome. Hata saa hizi anaitwa, ati anaita Ruto ndio tuongee. Uogopa nini na mahakama independent? Na tunajua wakati wote mwanamke ni mwoga.
Rais Ruto, ulianza vizuri, lakini mahali umefikia leo umeshindwa na kazi, my friend.
Kabisa.
Umeshindwa na kazi, my friend. Wacha maisha ya wanadamu. Unatuambia ho fulani ameshindwa na nini, amehusika na ufisadi, fulani amehusika na ufisadi. Lakini unasema kwa mdomo, hatuoni matendo. Hatuoni matendo. Sababu gani? Saa hii watu wanalia, pesa zao yafika shuleni, na pesa serikali yako ilishatoa. Tulisoma kwa gazeti, tuliona kwa media. Pesa zetu za masomo ziko wapi? Na kama umesikia hii habari, mbona hujaulizwa yule anahusika na hiyo idara? Na yule mwenye idara mbona hajahusika na wale ambao wanatumia hiyo idara watoe pesa? Lazima tukupigie kelele. Lazima tukupigie kelele, rais. Kazi ambayo unaweza, unajua, lazima upigie kelele. Tena saa hii kuna wengi wanakata NHIF cards, wakienda hospitali hakuna dawa, hakuna matibabu, hakuna kitu. Sisi tunakufa kama inzi, tunakufa kama inzi. Wale wao wanajiweza, wamedivert vitu vyetu ya serikali, wameregeza kwenye private. Funga private today, tubaki na serikali kwanza, ndipo wapate nafuu baadaye. Likiwa na nini bado inaendelea na private, hakuna mahali tunaenda, my friend. Tutakubwaga na asubuhi, hatutakuregeza kazini next time. Hiyo ni wito wake. Asanteni.